Kwa majina naitwa Oria Tibim, Senator incoming Siaya County. Vijana ria! Vijana power! Vijana Tibim! Vijana Tialala!
Tialala.
Nataka kusend a strong message to the government of this country ya kwamba sisi kama ma-Gen Z's tumesema ya kwamba saa hii Gen Z's sio leaderless. Saa hii Gen Z's wako na leader ambaye anaitwa Anthony Karumba. Na ndio maana nataka kusema hivi kama Oria Tibim. Vijana ria!
Ria.
Nataka kusema hivi kama Oria Tibim ya kwamba rule number 1, a comrade is always right.
Yes.
Rule number 2, a comrade is never wrong.
Yes.
Rule number 3, when rule number 1 fails to apply, refers to rule number 2 that says that a comrade is always right.
Tibim.
So nataka kusema hivi, naona macomrades wamechemuka sana.
Yes.
Na macomrades wanasema ya kwamba saa hii au sio leaderless venye maserikali wamekuwa wakisema. Wamesema ya kwa saa hii ya kwamba Ruto lazima wajue macomrades, ma-Gen Z's wako na leader yao ambaye anaitwa Anthony Karumba.
Yes.
Vijana power. Power. Vijana ria. Ria. Munataka Karumba ama mtaki? Karumba ametosha hajatosha? Kama Babu ndiye amesema Karumba ametosha, wewe ni nani upinge?
Yes.
Kama Babu amesema Karumba tosha, wewe ni nani upinge?
Yes.
Kama Winnie Odinga amesema Karumba ametosha, wewe nani usome?
Yes.
Kama Sifuna amesema Karumba ametosha, wewe ni nani upinge?
Yes.
Kama Osotsi amesema Karumba tosha, wewe ni nani upinge? Hata Ruto mwenyewe, the president of this country, amesema Karumba ametosha, wewe ni nani upinge?
Yes.
Karumba power!
Power.
Karumba popote ulipo.
Yes.
Mimi kama Oria Tibim kutoka bunge la Mwananchi Jacaranda, I'm here declaring that Karumba, from today, you are our leader.
Yes.
Kabisa.
You are our leader.
Yes.
You are our leader. Na tutalala. Na tukilala tutamushwa na Karumba.
Yes.
Anthony ametosha. The voice of Anthony is the voice from comrade. And a voice of comrade is a voice from God.
Yes.
And therefore tunasema as comrades that Karumba wewe tosha. Na the 30th on Friday tunakuapisha kama our Gen Z's leader.
Yes.
Karumba power. Power. Munampenda mupendi? Munamtaka mtaki?
Tunamtaka.
Karumba kuja. Karumba kuja. Karumba kuja. Asanteni sana.
Hujasema Sala amesema. Hujasema Sala.
Tunamwambia Sala pia anasema. Tukuje.
Mimi kama kwa majina ni Jeff Kipsang. Mimi kama Gen Z tumekuja hapa Jacaranda na tunasema hivi, for quite a long time wamesemanga, wamekwanga wakispread narration that we as Gen Z, we are leaderless, and from now henceforth we have a leader, and that leader is who? Anthony Karumba. So that is our president and we are going to confirm him this Friday.
Yes.
Tunataka ma Gen Z all over this country.
Yes.
Kutoka Kakamega, kutoka Lumakanda, kutoka Matunda, kutoka Siaya, kutoka Ugenya, kutoka Lumakanda huko, kutoka Humusalaba huko chini huko Nyanza huko Khwisero. Tunataka ma Gen Z all over, kutoka Garissa.
Yes.
Tunawataka hapa on Friday.
Kabisa.
KICC kuanzia saa 4 asubuhi.
Yes.
One tribe, One tribe, Karumba fire si fire.
One nation. One nation.
Karumba fire si fire.
Fire.
Now, as I finish, we have one thing that we want to pass across.
Yes. Yes.
You know, mnaweza dhani si ati ama jamaa hawezi.
Yes.
We are very intellectual. We have gone to school.
Yes.
We've tested Karumba. We've seen his capability. We've seen his capacity. We've seen what he can do to this nation. His heart is with us, and we are praying because some people have chariots, but we have God. May God bless us.
Okechi Salama amekubali Karumba.
Kidero
Kidero malizia.
Ah, bwana kipigo gini bwana, bwana magi mimanyo go majano mere ifuoga nade nyathini. Haya. Haya.
Wani salabo yego.
Haya.
Vijana kujeni. Hey.
Karumba power. Karumba ria. Okechi Sala amenipigia hapa kaniambia Kidero Jasuba.
Yes.
Tumekubali na Karumba akuwe kiongozi ya Gen Z. Kwa sababu kuna vijana wameamua kusema tuone viongozi wanaenda wanasangwenya wanabeba pesa.
Wewe.
Ndio kwa sababu tumesema Karumba si mtu wa ukabila.
Yes. Yes.
Karumba si sangwenya.
Yes.
Karumba si mwizi. Karumba si cartel.
Wewe.
Karumba si broker.
Yes.
Ameamua ataweka vijana wote pamoja.
Yes.
Ataweka Gen Z pamoja. Ndio kwa sababu tumeamua tutatembea na Karumba siku zote.
Yes.
Na tunataka tuambie Karumba popote yako.
Ukipinga wewe ni mjinga. Yeah.
Kama utakubali tukuapishe, tutakupiga viboko kwanza tukuweka kwa hiyo kiti, tukishakupiga viboko ndio tukuambie pole kiongozi. Kama huwezi kukubali na Karumba, ende ukae kwa Museveni huko.
Yeah.
Sisi tunajua kiongozi wa Gen Z ni Karumba peke yake, Anthony Karumba, huyo ndio kiongozi wa Gen Z.
Ni Karumba.
Ukipata mwingine mwenye si jina yake si Karumba, huyo mama yake alikuja na huyo ni mwizi, huyo ni cartel, huyo ni malaya, huyo ni sangwenya. Asanteni.
Gamatie, gamatie. Wacha nimalize. Karumba power. Karumba Tibim. Anthony Tialala. Anthony Tibim. Tunataka kusema ya kwamba sisi kama maGen Z's tumesema one tribe, one tribe, Na kiongozi wetu ni nani?
One nation. One nation. Anthony Karumba.
Kiongozi wetu ni nani?
Anthony Karumba.
Kama Oketch Salah amekubali ya kwamba Anthony Karumba, wewe ndio kiongozi wa maGen Z's, nani anaweza kataa?
Hakuna.
Oketch Tialala. Sala Tibim.
Tibim.
Sala Tialala.
Tialala.
Oketch Salah amesema ata support youth.
Yeah.
Na Oketch Salah amesema atasimama na Karumba.
Kabisa.
Na Oketch Salah tunakupenda sana.
Kabisa.
Oketch Ria.
Ria.
Oketch Tialala.
Tialala Sala.
Asanteni sana makomrade.
Sala tuta.
Leta nimalizie.
Oromo. Wewe.
Kawala wapi?
Haya, iko sawa.
Eh.
One nation, one Kenya, one
nation. Karumba tosha.
Sasa we are here with full mandate, with full authority from the Gen Z, from the Gen Zs, with full force. We want to tell the government that on Friday, 31st of January, sisi kama maGen Z tumeamua, tumeapisha, tumeamua Gen Z power, Gen Z tibim. Venue ni KICC, venue ni wapi?
KICC.
Serikali lazima ing'am.
Yeah.
Serikali lazima itambue.
Yes.
Gen Z tibim, Gen Z fire.
Tibim.
Na mnajua president ni nani?
Karumba.
President wa Gen Z ni nani?
Karumba.
Gen Z ria. Gen Z tialala. Abeng.
Asante sana. Mimi.